Wananchi wanaoishi maeneo yasiyo rasmi katika eneo la Kamsanga, Bariadi na Kamama, kitongoji cha Mnyamazi, wilaya Tanganyika mkoani Katavi, wametakiwa kuondoka katika maeneo hayo na kurudi kijiji cha Luafwi baada ya halmashauri ya Mpanda kukirasimisha kijiji hicho. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Saleh Mhando. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Agizo la mkuu wa wilaya ya Tanganyika lililotolewa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mpanda Josephine Rupia linawataka wananchi hao kuhama maeneo hayo kutokana na maeneo hayo kutengwa na halmashauri kama maeneo ya uwekezaji.
Mtendaji na wataalamu wake walifika katika eneo lile ili kuwaeleza wananchi wanaoishi maeneo haya. Tuna uhakika kwamba Igalukilo, Bariadi, Misanga, Luhafwe mlikuwepo pale, kwa maana kwamba tuliona uwakilishi wenu, na kwa hiyo hili neno uwekezaji si neno geni miongoni mwenu, tunafahamu kabisa kwamba mnafahamu. Kwa hiyo siku ya tarehe 22 mwezi wa 6, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alileta ujumbe wa kuzungumzia kuhusu swala zima la uwekezaji na mpango wa halmashauri juu ya eneo hili.
Nao wananchi na wakazi wa maeneo hayo wameiomba serikali kuwatafutia maeneo mbadala yatakayowasaidia kupata maeneo ya kilimo na ufugaji kutokana na shughuli zao nyingi kufanyika walikokuwa awali.
Anakuja huku, mimi najua tu baba yetu, nashinda hata la kuongea. Tunaomba kabisa utusaidie baba yetu, tuhurumie, angalia watoto wetu wanavyohangaika, angalia watoto wetu wanavyoteseka, ikibidi hata mashule tuletee huku. Sisi hatuwezi kutoka humu, maana tumezalia humu. Sawa, shule nani, mahospitali yako mbali na Luafwe, uko hapa na Luafwe ni umbali, ila hospitali inawezekana kuleta huku huku.
Yaani mpaka leo hii sisi ni watu wa kuambiwa tu tuhame, tuhame, hatuelewi twende wapi, tuondoke kwenda tunatuambia tena Luhafwe. Ili shamba la kwangu nililolima toka mwaka 99 niko humu, nimwachie nani?
Watu wanategemea kilimo na mbinafsishaji kwa taratibu ya serikali, na mbinafsishaji yoyote huwa anawalipa wananchi pindi atakapoongea nao wananchi kwamba hameni, huwa anawalipa fidia kulingana na thamani ya nyumba zao, ya mifugo yao.
Ni jambo la kushangaa sana halmashauri inakotupeleka sisi wananchi wa maeneo haya. Tumeishi kwa kunyanyasika sana, hatuna maendeleo ya aina yoyote, hatuna nyumba za kudumu kwa sababu tumeishi kwa wasiwasi.
Msaada, lakini jitihada zote hizo zimegonga mwamba. Usajili wa kitongoji hiki uhalali wake ni kwamba kimesajiliwa toka mwaka 1994 na tayari kimeshirikishwa hata kwenye awamu mbili za uchaguzi wa serikali kuu ikiwemo wabunge na marais.
Tayari halmashauri imekwisha tenga eneo la Luafwi lenye ukubwa wa hekta 46,000 litakalotumika kwa shughuli mbalimbali. Adolf Mbata, TBC.